Somo lina kichwa cha habari kinachosema hivi: kubali neno lake ili neno lake lipate nguvu. Wale mnaoandika, kubali neno lake ama ulikubali neno la Mungu ili lile neno ndio lipate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambapo unaweza ukasikiliza neno la Mungu na ukalielewa vizuri tu, lakini tofauti ya neno lile lililokubalika ndani ya mtu na lile neno alilolisikia tu na kuliacha ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe. Ujumbe huu ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa tatu. Usiku mmoja ukanijia mara tatu, nikiamka na kutana nao, nikasema basi nitaufundisha, kwa sababu kuna watu ambao hawakubaliani na neno, lakini wanataka lile neno liwe na nguvu. Haiwezekani neno la Mungu likafanya kazi kwa mtu ambaye hajaliamini. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya pili. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 13. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 13. Ili mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili mwingie katika ufalme wake na utukufu wake. Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwenu, mlilipokea si kama neno la mwanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu ya kuwa kwamba siku mlipoyapokea maneno yale mliyokuwa mkisikia yakifundishwa, hamkuyapokea kama maneno ya wanadamu. Maana wengi kati yetu tunasumbuliwa na hilo. Mtumishi wa Mungu anakuja na ujumbe, ametumwa na Mungu, anapozungumza katikati, hayo huwa ni maneno yake, ana maneno mengi mno. Lipeni zaka, asitusumbue yeye, mbona huwa anang'ang'ania hapo? Toeni shukrani. Huyu naye vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno lile ambalo linahubiriwa kanisani, jinsi ambavyo tofauti, ndio maana tunasema kwamba ulikubali lile neno ili lile neno lipate nguvu na haki ya kufanya sawa sawa na ahadi za Mungu. Tulipowaletea ujumbe hamkuupokea kama nini? Kama neno la nani? La mwanadamu, bali mlilipokea kama neno la Mungu, na ndivyo ilivyo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kile kinachofundishwa hapa, hata kile mtakachokifundisha wewe, kama umepata nafasi, hilo ndilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa shida inayotukuta ni kwamba sisi watu hatulipokei neno sawa sawa na lilivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukishalikubali kama jinsi lilivyo, ndipo lile neno linasimama Na linakuwa hai na linafanya nini? Kazi. Wakati mwingine unahubiri na Mungu amekutumia vizuri sana, umepita ndani ya maisha ya mtu na yeye mwenyewe anashuhudia kabisa, kwani hiki kinachofundishwa hapa mbona kama ni maisha yangu? Mbona hiki kinachofundishwa hapa kama ni mimi? Baadaye anaanza kuleta chokochoko kwa watu. Yaani wewe uliona ukamwambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe uliona ukamwambie, sasa angalia amenitengenezea ujumbe. Na huyu mtu hajawahi kuongea. Maana nakumbuka mwaka juzi wakati niko nyumbani nilifundisha tu somo lile tu ambalo nilifundisha hapa, madhara ya madeni na ahadi za uongo. Baada ya kutoka kwenye ibada, kukatokea vita kubwa kati ya wale walikuwa wamekuja kazini kwa mke wangu wamekopa pesa, na mimi sikumwambia wife kama nafundisha hilo somo. Nikafundisha, wakasema yaani ulivyonikopesha hivyo vihela ndio kaamua. Sasa huyu mtu aliyelalamika ni kwamba alifikiria ya kuwa kwamba ile ilikuwa ni neno la mwanadamu, ilikuwa labda ni neno la kifamilia tulilolitengeneza. Na mimi siku zote nikiwa nimekaa kwa ajili ya kusoma Biblia ama kuandaa masomo, sikaani na mke wangu kwa sababu yeye si Mungu wala hawezi nishauri. Mimi nakaaga mbali na wala wao tukienda kanisani hawajui ni ujumbe wa namna gani ambao wanafundisha. Hata mchungaji ni shahidi, hawezi kukaa na mama mchungaji kuandaa ushauri ujumbe eti unaonaje, tuwaelezee. Hata mama mchungaji nikimuuliza atawaambia ya kuwa kwamba ni Mungu anazungumza na mtumishi na mtumishi anakuja na nini? Na ujumbe.
Ujumbe.
Sasa ule ujumbe unaokuja kwa siku ili ufanye kazi sawasawa na jinsi Mungu alivyokusudia, ni lazima nyinyi mnaosikia, jambo la kwanza mjue hilo ndilo neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si neno la mtu. Hata kama mhubiri yuko chini ya kiwango, hajui kuhubiri kama unavyofikiria, labda anaenda polepole, labda hana spidi, labda kuhubiri kwake kumekaa kishamba kishamba. Hata kama mhubiri atatamka maneno mawili na kunyamaza, hilo ndilo neno la Mungu.
Amina.
Kwa hiyo ili lifanye kazi, lazima ulikubali, na ukilikubali ndiyo linapata nguvu. Mungu anakwambia utakuwa chini, utakuwa juu, hutakopa bali utakopesha mataifa. Sasa wewe unakuwa unajiuliza, sasa huyu anaongea nini? Mimi nikopeshe mataifa, mimi mwenyewe nimejaa madeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa naongeaje? Mimi nitafanya nini? Hapana, neno la Mungu ni kweli na niamini. Kama amesema nitakurudishia afya, ina maana atakurudishia afya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale yote unayoyasikia Mungu akisema, kama hajasema na wewe kwa sauti, amesema na wewe kwa njia ya maandiko. Zipo ahadi nyingi sana. Amesema ya kwamba nitakubariki kama ukikubali kutii, baraka hizi zitakufuata. Utabarikiwa shambani, utabarikiwa na wapi? Na mjini. Utabarikiwa uendapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Kwa sababu gani? Hilo ndio neno la Mungu. Sasa mtu akisoma utabarikiwa mashambani, hii hadithi sio nzuri. Unajua kuna watu wa hii Biblia wanaona Agano la Kale sio nzuri, anatafuta pale pazuri, napenda nyaraka za Paulo. Sasa Mungu hawezi akasema na wewe kwa staili hiyo. Soma neno la Mungu, kaa tafakari, lisome kwa kufikiria na utalielewa polepole, na usije kuchukua Biblia kwenda kulisoma bado hujaomba. Mwalike Roho Mtakatifu akusaidie, maana kitabu hiki unachokiona ni cha kawaida, mistari unaziona ni za kawaida, lakini kina nguvu ya Mungu ambayo inahitaji mpaka uwe na Roho Mtakatifu akusaidie kuyatambua mafumbo yaliyo ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mithali 13:13.
Mithali 13:13 inasema, kila alidharaulie neno huleta uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Eti kila anayelidharau neno analeta nini? Uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliwahi kudharau neno hapa? Mpo? Hajui hata kufundisha, yani mimi hata akisimama unafikiri kwamba anakuwa ni yeye. Kama utalizalau neno la Mungu unaleta uharibifu ndani ya maisha yako, uharibifu ndani ya familia yako, unaleta uharibifu ndani ya huduma yako, unaleta uharibifu ndani ya kile unachokifanya, kwa sababu watu wanapofundisha watu wanadharau neno. Leo sijafurahi, hatujacheka sana, hatujaja kuchekesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanataka vile vituko. Kama kuna kipindi fulani alikuja mama hapa akahubiri usiku habari za kuangushwa ngome za Yeriko. Ujumbe na yanayohubiriwa havifanani kwa sababu ni usiku, watu wanacheka sana hapa. Hey, neno la Mungu sio kucheka. Nendeni mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kulishika neno. Bwana Yesu asifiwe. Vichekesho vitakuja baadaye, lakini kitu kikubwa watu waelewe neno. Bwana asifiwe. Ili tuone watu wanapata nguvu katika huduma, watu wanapata nguvu, watu wakisimama wanadai haki zao mbele za Mungu, na Mungu anasimama anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kubali neno lake ili neno lake lipate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Liwe na nguvu kwenye maisha yako, liwe na nguvu kwa sababu umelikubali, umeliamini, umelisadiki na kulithibitisha kwamba neno hili ni hakika na ni kweli. Bwana asifiwe. Tuna ndugu zetu wengi wanatangatanga, wanahangaika kwa sababu sisi tuliookoka tumejisahau, kila siku ni kujiombea, lakini Mungu anasema nitakuokoa wewe na uzao wa tumbo lako. Nani ameshaombea hapa ndugu yake aokoke? Zaidi ni chuki tu, mimi yule ndugu yangu mimi sipendi, sijui nini nini, tumejaza chuki ndani ya moyo. Mimi nakubali kwa sababu wakati nimeokoka 2009, mimi ndio niliokoka kutoka Katoliki nikaingia ndani ya uokovu. 2012 nikawa nikakaa nikasema ngoja nijaribu hili neno. Nikatenga kila Jumamosi, kila Jumamosi ya mwezi, yaani na maana mwezi mmoja una Jumamosi nne, zote zile nikasema nitafunga na kuomba masaa 24, niwe na njaa, niwe na kazi ngumu, niwe ninafanya nini, nitafunga na nitaomba. Lengo langu ni ile kuhakikisha ndugu zangu wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ananisaidia katika wokovu na katika kazi zangu. Nikaenda huo mwaka 2012, mwaka mzima ukaisha nikiyafanya yale ambayo nilikuwa nimeweka nadhiri ya kwamba ndani ya mwezi mzima siku nne zote zile za Jumamosi nne sitakula masaa 24. Ni kila Ijumaa nimekula nimemaliza. Nikaenda mwezi huo ukaenda ukafika 12 hakuna, tukaingia 2013. Bwana Yesu asifiwe. 2013 nakumbuka vizuri sana, mwezi wa pili wakaokoka watatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakaokoka watatu, na hivi ninavyoongea, kati ya hao waliookoka mmoja ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja ni sasa ndio uone. Nikakaa, akanipigia simu hata juzi juzi tulikuwa tunaongea naye, akasema kaka, mpaka najiuliza ni dada yangu ni mdogo, lakini amekuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili neno la Mungu lina nguvu.
Linakuwa na nguvu, lakini kama neno likihubiriwa na ukalidharau, hauwezi kwenda popote. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi wenye dharau ambao tukihubiri hapa mnadharau, acheni, mtapigwa, kwa sababu Mithali 13:13 inasema yeye anayelidharau neno atapata uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, yani sijui akihubiri. Si wewe hapa nafasi zinatolewa kila siku, unatakiwa uje uhubiri, na mpaka sasa hivi tunasubiri majina ya watu ambao watasimama hapa mchana ili tufanye uinjilisti wa kuendelea na injili, lakini watu hawapatikani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mchungaji anaomba na ina maana kanisa hili hamna watu wenye wito, si wapo? Shida ni nini? Yaani mimi nitaweza. Sasa kama unahangaika na hayo nitaweza, ina maana wewe hutaki kuleta neno la Mungu, unataka kuleta maneno yako. Kwa sababu Musa aliambiwa nenda ukawaambie wale wana Farao awape ruhusa. Akasema nitawezaje mimi? Nina kigugumizi. Mimi nina kigugumizi. Akaambiwa wewe nenda, mimi nitakupa maneno ya kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuja ukawa na neno la Mungu, Mungu anakupa yeye vitu vya kuhudumia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofundisha hapa hatufundishi kwa sababu labda tumepata neema ya kufundisha, ni kwa sababu Mungu naye ametuthibitisha na ameamua kututumia hata kama ni viwango vya chini vya kutoka chini kwenda juu, bado neno lake lina nguvu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kile kikao cha tarehe 2 wakati tumeenda kule, tuliambiwa kwamba neno la Mungu lina nguvu katika kinywa chako sawasawa na Mungu mwenyewe alivyolitamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jinsi Mungu alivyolitamka hivyo hivyo bado lina nguvu kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati viongozi tunakazana, jamani wahini, tunawaomba muwahi jamani, mwe mnatuhurumia na sisi. Tunajitahidi hivyo sababu ni wakati wetu, tutafanyaje sasa? Jamani tu tunakuja maombi, tu tunakuja maombi. Pastor akapanga kabisa miaka ya nyuma, watu wa Jumatatu, Jumanne, watu wa Jumatano, Alhamisi. Hata mmoja aliyekuja kuaga kumwambia pastor, mimi sitaki mambo ya maombi, hakuna. Walimdharau wakaacha. Hakuna anayekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maono si akili ya mchungaji, ni maono ambayo Mungu anaweka mzigo ndani yake na anampa maelekezo ya kwamba nenda kaliambie kanisa lifanye hivi ili likae katika staili hii. Kwa hiyo mimi nenda. Haya, watu wa Jumatatu wakaandikwa, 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 wakaandikwa. Hata sasa hivi tukiuliza wale watu wa Jumatatu, si mnajijua? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuambia utegemee kuombewa tu? Kuna watu wanategemea kusumbua watumishi saa 8 za usiku, naomba uniombee, kwa kuona kwamba yani yeye hawezi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sisi sote tulinyweshwa roho yule yule, hakuna roho wa mtu mwingine wala roho mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine sisi wenyewe tunasumbua, mnapewa maelezo ya Mungu, mnaona kama ni hewa, nao wana ratiba nyingi. Yaani wamesema maombi, tena wamemaliza maombi, sikia tena sijui wamesema nini, wamesema nini. Sasa ni nini kinakufanya sasa uje kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa ajili ya nini? Eh? Leo tuko hapa kwa ajili ya nini?
Sikukuu ya Pasaka.
Nasikia huyo anasema yuko hapa kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Isingekuwepo. Kwa mfano, tunakuja kanisani kila siku kwa ajili ya neno moja, kumega mkate, yani kula neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kwaya zitaimba, kwaya sijui zitafanya nini, lakini kilichotukusanyisha ni kuhakikisha tunasikia leo Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nini ambacho leo tutaambiwa pale kanisani? Kuna nini ambacho Bwana atatenda siku ya leo? Ndio lengo la tofauti ya kuamua kutoka kwako kuja hapa kanisani. Umetoka kwako umekuja kanisani, lengo kubwa ni kuja kusikia Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno yanayofundishwa tuwe Mathayo sura ya 21 mstari wa 18 hadi wa 22. Kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura yake ya 21 mstari wa 18 hadi wa 22. Kama mtu amefika anaweza kanisomea tu hapo. Mathayo Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 18 mpaka wa 22. Kama mtu amefika anisomee.
Mathayo 21 kuanzia mstari wa 18 inasema, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu.
Yes.
Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara mara. 20 nasema wanafunzi walipoona walistaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akamwambia, amini nawaambieni, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. 22 nasema na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni stori ya kawaida tu ambayo tumewahi kuiona na kuisoma ya kuwa siku moja Yesu aliamka asubuhi akiwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaona mbele kuna mti una matawi, akasogea akataka kupata chakula pale, akakuta hakuna matunda. Yesu akaulaani ule mti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mti huo, ni mti, si ndio? Lakini Yesu alipokuta hakuna kitu, mstari wa 20 nasema wanafunzi walipoona wakastaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara. Akasema msipokuwa na shaka mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata kuambia mlima ng'oka ukatupe baharini uende, utaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani, neno linachanganywa na nini? Na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuliamini neno na kulisadiki neno ndio hilo linaloweza kung'oa, si milima. Unajua milima, kuna mchungaji mmoja wa Kisabato alikufa hapo Mwanza. Alifunga, alikuwa ameenda kufunga siku 21. Kuna jiwe kubwa sana pale Mwanza. Anaomba, anaamka asubuhi, anataka lile jiwe asilione. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asilione, ling'oke, kwa sababu amejawa imani. Bwana Yesu asifiwe. Akiamka asubuhi, jiwe liko pale pale. Alikuwa kupiga sauti, mwisho akasikia sauti kidogo, mwisho alienda kuokota akiwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema kama mkiwa na imani mtaweza kuiambia milima. Milima iko mingi mno ndani ya maisha ya wanadamu. Haya matatizo ndio milima. Kuna watu wana milima ya magonjwa, kuna watu wana milima ya umaskini, kuna watu wana milima ya mikosi balaa, hawana kibali kila wanapoingia, kila wanalolifanya, hata kuzungumza. Unajua kuna watu wengine hawana kibali hata kuzungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Unakuta watu wanapiga stori vizuri vizuri vizuri, ukiingiza tu neno lako unaambiwa ona hili nalo. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaikutana na watu wa hivyo? Eh, hakuna kibali. Kwa hiyo kama mkiamini, sio lile tu, hata hayo matatizo yako utayaamuru nayo yatatoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe tu na mashaka. Oh, nimeomba, nimechoka, sasa mimi nimebakia kushukuru. Sasa ni kushukuru tu Bwana, ninashukuru kwa sababu umenitendea. Amekutendea kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alimwendea Yesu mara kwa mara, akasema, kwa sababu huyu mtu haachi kunisumbua, na mimi sitaacha kumpatia haki yake. Omba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama bado haujaona, bado unatakiwa uliamini lile neno na zile ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utaiona nguvu ya Mungu ikijidhihirisha wazi wazi. Na siku ya kutoka kwenye hilo jaribu hutakumbuka hata tarehe. Utakuja tu ukute hilo limeshaisha na limeisha ndipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Umeliamini nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alidharaulie neno hupata madhara. Eh? Wayahudi walikaa wakati Yesu aliwaambia siku ya tatu mimi nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Si unajua nao hawakuamini kama tu watu ambao hawaamini. Wakaenda wakamzika, wakaweka kaburi lake mawe, wakaweka vitu kibao, lakini si bado Yesu alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amini neno, ndio neno lipate nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neno lililohubiriwa lazima ufanyeje? Uliamini na ndipo litapata nini? Kwa hiyo tulifundisha mambo ya zaka, simtoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leteni zaka kamili ghalani mwangu. Si unaleta tu. Hilo sio neno langu, ni neno la Mungu. Kuna wengine wamesema hayo ilikuwa mambo ya Walawi. Kwa hiyo hii Biblia wameifanya kama ni ya Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia wameifanya kama ya Walawi sijui na nini. Hayo ndiyo maagizo ya Mungu. Mstari wa mwisho wa Ibrania 2 mstari wa 3. Waibrania 2 mstari wa 3 mpaka wa 8. Waibrania 2 mstari wa 3 mpaka wa 8, unaweza ukanisomea?
Ibrania 2 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 8 inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaonena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, wanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi je, tutapataje kupona kama tusipoujali wokovu namna hii? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umemfanya mwanadamu kuwa mkubwa kuliko malaika. Unajua mwanadamu ni mkubwa sana kuliko malaika. Malaika nyinyi mnawatamani, lakini malaika wanawatumikia nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulipo kuna malaika wa kukulinda, wako malaika wa kupeleka habari, wako wa kufanya mambo yote kwa ajili yako. Shida, unaamini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaliamini hilo kwamba wewe ni mkubwa kuliko malaika? Hebu soma huo mstari wa 8, unasema hivi: umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Bwana Yesu asifiwe. Fedha, dhahabu, amani, upendo, madini, magari, vyote, nyani, simba, kila kitu viko chini ya utawala wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunakuwa masikini? Hatuliamini neno vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe unaonaje kama ni Mkristo umeokoka na hutoi zaka, na hata ukifikiri na hutaki, hata hutaki kusikia hilo neno? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisani unakuja unakujaje na umtolei Mungu, yaani hutaki kumtolea Mungu, na Mungu amekwambia nijaribu ili mkapate kuona. Unajua hivyo vitu vyote vinahitaji imani eti eh? Bwana Yesu asifiwe. Umekula 10 ya Mungu kwenye 100, ukala tena 10 nyingine, sasa hivi Mungu anakudai mamilioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo ni siku ya Pasaka na hilo ndio lilikuwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bali neno la Mungu, ili neno lipate nini? Nguvu. Kama usipoliamini neno la Mungu hili, kuna waganga wanatumia hivi vitabu kupiga ramli, kuna watu wanatumia Biblia hii, anasoma Biblia hii akitukana Mungu kwa kupitia Biblia hii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia sio ilisi. Biblia inaongozwa na Roho Mtakatifu, ndio inakuwa na nini? Na ile nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hujaamini utabaki tu kama ulivyo. Mungu awabariki. Karibu kiongozi wa kanisa.